Mara baada ya jana kushuhudiwa mchezo kati ya klabu ya soka ya Simba dhidi ya klabu ya soka ya Yanga, ambapo katika mchezo huo Yanga aliibuka kwa ushindi wa mabao 5-1 ikiwa ni mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Leo bungeni jijini Dodoma, Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson ameipongeza klabu ya Yanga kwa ushindi huo ambao ameupata na kueleza kwamba pongezi hizo ni kwa niaba ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Omar. Mheshimiwa Bunge, nilikuwa na tafakari hapa, kumbe napungiwa mkono kuonyesha kwamba Yanga jana wameshinda magoli 5. Haya. Haya, sawa, tunawapongeza sana Yanga kwa mpira mzuri waliocheza jana. Sasa si mnajua kanuni zetu, nikishasema hapa mbele nimeshasema kwa niaba ya Bunge. Ndio kanuni zetu zinavyosema. Kwa hiyo msianze kuleta fujo humu bungeni. Katibu.
Maswali.
Maswali waheshimiwa wabunge, tutaanza na ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Omar Issa Kombo, mbunge wa Wingwi, sasa ulize swali.
Mheshimiwa Omar Issa Kombo anauliza, je, serikali inazingatia vigezo gani kugawa fedha za mfuko wa jimbo? Swali hili linajibiwa na naibu waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Dr.
Festo Dugange, majibu.
Festo Dugange.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Omar Issa Kombo, mbunge wa jimbo la Wingwi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mfuko wa jimbo umeanzishwa kwa mujibu wa sheria namba 16 ya mwaka 2009 kwa lengo la kuwezesha waheshimiwa wabunge kuchochea maendeleo ya jimbo. Aidha, vigezo vinavyotumika kugawa fedha za mfuko wa jimbo ni pamoja na idadi ya watu jimboni asilimia 45, mgao sawa kila jimbo asilimia 25, kiwango cha umaskini asilimia 20 na ukubwa wa eneo asilimia 10. Asante.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.